Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV, na habari kubwa tukupona usiku leo ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ambapo tunaona leo wananchi Young African wameweza kucheza na Namungo FC katika viwanja vya Chamazi, mechi ambayo imeweza kuanza saa 1 kamili jioni katika viwanja hivyo, lakini mechi haikuwa rahisi hata kidogo, ilikuwa ni ngumu kwelikweli, huku Namungo walionekana kumiliki mpira kwelikweli na kuwafanya Young African wasiweze kupata nafasi kabisa hata ya kuweza kufunga goli. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kabisa kiurahisi pasipo tabu yoyote. Na mechi ambayo imeweza kuchezeka hapo katika viwanja vya Chamazi kuanzia saa 1 kamili jioni kati ya Young Africans dhidi ya Namungo FC katika viwanja hivyo, mechi ambayo imeweza kuanza saa 1 kamili jioni ilikuwa ni mechi moja kabambe hatari sana ambayo imeweza kuwatoa jasho sana kwelikweli. Wachezaji wa Young Africans wametoka jasho kwelikweli, huku wakitolewa jasho hilo na Namungo FC, ambapo tunaona Namungo FC walikuwa vizuri kwelikweli, waliweza kumiliki mpira na waliweza kuzuia kwelikweli. Dakika kipindi cha kwanza tukaona kimeweza kuisha Young African akiwa bado hajapata kitu, kama watu mashabiki walivyozoea. Mashabiki wa Young African wamezoea kwamba kipindi cha pili mabadiliko huwa yanatokea na mwendo wa 5-5 utaendelea kuwa pale pale, lakini bado mambo yakazidi kuwa magumu kweli kweli. Bado kipindi cha pili milango ikawa ni migumu kweli kweli. Kocha Gamondi kila alipofanya sabu, lakini bado hali ikazidi kuwa mbaya kweli kweli, huku mashabiki wa Young African walikaa kimya, midomo ikakauka, wakashindwa kushangilia, huku Namungo FC wakizidi kufanya kazi kuwazuia kweli kweli wachezaji wa Young African wasiweze kufunga kabisa. Na hii inaonekana ni kazi ya Cedric Kaze, kwa sababu yeye anawafahamu vizuri wachezaji wa Young African na ndio maana wameweza kuzuia kweli kweli, na Yanga akapata wakati mgumu sana wa kuweza kufunga. Lakini hatimaye tunaona sabu ambayo aliweza kuifanya kocha Gamondi na kumuingiza Mudathir Yahya pamoja na Jesus Duka Kapeli Morocco. Yesu wa huko Kongo, Jesus Duka Kapeli Morocco, Jesus huyu tunaona katika dakika za mwisho kabisa, dakika 87 huko tukamuona Jesus Duka Kapeli Morocco ambapo alikamata mpira kisha akaupasi. Baada ya kupasi tukaona akaukamata mpira yao yao kisha akaipasi, baada ya kumpasia Mudathir Yahya, bila kulemba Mudathir Yahya akatikisa nyavu akafunga goli la kibabe kabisa katika dakika 87. Hatimaye mashabiki wa Young African furaha iliyokuwa imepotea hatimaye ikarejea, wakaanza kushangilia ushindi huo ambao goli ameweza kulifunga Mudathir Yahya katika kipindi cha pili dakika za mwisho kabisa, dakika 87. Kuna mashabiki wengine wa Young African walikuwa wameshakwisha kujikatia tamaa, wakiona kabisa leo hawana kitu, leo hawapati kitu na leo watatoka sare, lakini hatimaye Namungo akawa amepoteza. Wananchi Young African wakajipatia alama tatu za kibabe, huku Namungo FC sufuri wamepoteza. Hatimaye wananchi wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri, maana Mashujaa wao ndio walikuwa wanaongoza ligi, wana alama zao 7, lakini sasa leo wananchi watakaa kule juu kabisa kileleni na alama zao 9. Wameshinda michezo mitatu, michezo miwili akifunga magoli matano matano, lakini mchezo wa mwisho wa Namungo FC huu ambao wamecheza leo wamefunga goli moja tu. Kwa hiyo jumla wana magoli 11 na alama zao 9, wao ndo hapo kileleni kabisa. Ngoja tuone mwisho wa siku itakuwaje, maana kesho napo Simba Sport Club na atakuwa uwanjani akikabili timu ya Coastal Union. Ngoja tuone itakuwaje. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.